Nitazungumza nini jioni ya leo? Nilikuwa nimekwenda mbali sana, nikatazama mahali tulipo, nikatazama maisha ya kila mmoja, kwa maana ya washirika wenzangu, nikajitazama mwenyewe kama mshirika wa mahali hapa, lakini nikatazama pia hali ya kanisa letu la nchi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nikitazama hivyo, nikatazama, nikapiga, nikaenda, nikatazama baba yetu mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati nimefika hapo nikapata ujumbe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nimefika hapo nikapata ujumbe, na ujumbe wetu jioni ya leo unasema hivi: sababu ya kuchelewa kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya kuchelewa kwako. Sasa nimesema hapo ndipo ambapo nilipatia ujumbe. Nilipofika nikatafakari mchungaji, manake kuna mambo ambayo nilipofika hapo nililazimika kutulia hapo, halafu nikapata ujumbe. Jamani, amina. Ninapozungumza habari za kuchelewa, huenda kuna mtu ameshaelewa kwa nini unachelewa. Na tunapozungumza kuchelewa, manake kuna mambo ambayo ulikuwa na malengo nayo, huenda mwaka huu, huenda miaka kadhaa iliyopita, na umeendelea kuyatazamia hayo, na umefika mahali umeona kana kwamba kuna mambo hayatokei. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio kuchelewa ninapozungumza, manake una maono, una mipango, lakini mipango uketi, una maono, una mipango, lakini mipango hiyo inashindwa kutimia. Kwetu sisi tuliookoka tunasema ni kuchelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani hana uwezo wa kuzuia kabisa kile ambacho Mungu amekiahidi kwenye maisha yako. Sana sana anachokifanya ni kuchelewesha. Jamani, amina.
Amen.
Na hapo ndipo ambapo watu wengi tumestaki hapo, kwa sababu shetani ametumia mbinu hiyo ya kuchelewesha, na kwa sababu anachelewesha, kuna mahala anapita alapo anakuzoesha, unaanza kuona ile hali ya kuchelewa kufika mahali ambapo ulitaka kufika ni kama hali ya kawaida. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuzungumze kwa muda mfupi kabisa huu ambao nimepewa, halafu baada ya hapo tutakwenda kufanya kitu jioni ya leo. Jamani, amina. Shetani mara nyingi ametumia mpango huu ili kuharibu imani za wana wa Mungu. Jamani, amina. Naomba tusome neno la Mungu halafu twende tukaendelee. Hapa pana vita leo. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma Mithali ile sura ya 13 na ule mstari wa 12. Mithali sura ya 13 na ule mstari wa 12. Naomba huku ambaye amefika anisomee tu. Jamani, amina. Mithali mstari mmoja tu, 13 12.
Mithali 13:12, Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Anazungumza kilichotarajiwa kikichelewa kuja, moyo unaugua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninaamini kabisa kila mtu ana matarajio, kila mtu ana matumaini, kila mtu. Mwaka ulipoanza tulikuwa na kauli mbiu ambayo baba yetu aliongozwa na Mungu katika Ezekieli ngapi jamani? 47 mstari wa ngapi?
12.
Wa 12. Tukatembea hapo, na najua wako watu ambao wao walitambua na wakang'amua, wakaambatana na mstari huo, wakaambatana na maono hayo, wakatembea nayo na wamefika mahali ambapo Mungu alitamani wafike. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini natambua pia tunapomaliza mwaka ya kwamba wako watu ambao wameshindwa kufika mahali ambapo walitamani kupafikia. Lazima tuseme pia tunapokwenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makubwa ambayo ametutendea kwa mwaka ulioisha, lazima tutazame pia tuone katika yale ambayo tuliandika ni yapi hayajatimia. Na neno la Mungu linatuambia yale ambayo tuliyatarajia yanapochelewa, moyo unaugua.
Ninatamani jioni ya leo kwa muda huu mfupi ambao tuko hapa, tumekusanyika hapa kwa kusudi la kumaliza vizuri, kila mmoja afanye upembuzi yakinifu katika yale ambayo alimuomba Mungu kwa mwaka ulioisha, katika yale ambayo tulitembea nayo, mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kukua. Jamani, amina. Umepiga hatua kwa kiwango gani? Je, tunamaliza leo mwaka, tunaanza mwaka leo, kuna mambo ambayo ndani ya moyo wako unaugua? Na kama yako mambo ambayo unaugua ndani ya moyo wako, tunafanya nini? Tunakwenda kuanza na kuandika kalenda mpya ikiwa kuna mambo ambayo hayajakaa sawa sawa, au tunafanyeje? Na Biblia inatuambia moyo unaugua kwa sababu kuna mambo ambayo hayajatimia. Nataka tuone kwa nini tunachelewa kufikia kwenye malengo yetu. Adui anakwamisha wapi hapa? Kwa nini hatufikii malengo ambayo tunayo? Ukisoma kitabu cha Warumi, Paulo anazungumza, anasema kuna mahali alitamani kufika, adui akamchelewesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anasema kuna mahali alipaswa kuwa, anasema nilitamani niwe nimekuja kwenu, lakini adui amenichelewesha. Kuna vita viko mbele yangu. Najua jioni ya leo kuna mtu alikuwa na malengo, alikuwa anatamani afike mahali fulani mwaka huu mpaka unapoisha, lakini mpaka tunazungumza sasa hivi bado hajaona chochote kwa habari ya yale ambayo aliyatarajia. Na leo yuko hapa tena, machozi yanabubujika kwa sababu anatamani kuingia kwenye mipango mipya, lakini kuna mambo hayajakaa sawa sawa. Tunafanyeje? Tunakwenda hivyo hivyo au kuna kitu tunapaswa kufanya? Na mioyo yetu ikiwa inaugua tunafanyeje? Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatamani jioni ya leo tuone kitu ambacho Mungu anatamani tufanye kwa sababu ya yale yaliyochelewa kwenye maisha yetu. Ninatamani tuone maono mapya usiku wa leo. Natamani tusikie sauti ya Mungu usiku wa leo, ile ambayo inatuelekeza nini cha kufanya ili tusiendelee kubaki, ili tusiendelee kusimama mahali pamoja, ili tusiendelee kustaka, ili tutoke wana wa Mungu, tuepukane na roho ya kuchelewa. Roho ya kuchelewa, pendwa, ni mbaya. Na kama nilivyosema, shetani wakati mwingine anakufanya uanze kuona ya kwamba kana kwamba mipango yangu haijatimia kwa sababu kuna mambo hayajafanikiwa. Shetani anatumia mbinu hiyo. Shetani anakuzoesha hali, anakuzoesha matatizo, uanze kuona ni kitu cha kawaida, uanze kuzoelea. Wakati wengine wanashangilia na wewe unaona ni kawaida tu, na mimi labda itakuwa kawaida. Hapana, nataka nikwambie, roho ya kuchelewa sio ya Mungu.
Amina.
Jamani, amina. Haiwezi kuwa ya Mungu wakati wote, japo kuna wakati Mungu anaweza akachelewesha vitu kwenye maisha yako kwa kusudi maalum. Kuna kitu anakufundisha, lakini mara nyingi unapochelewa na unakosa amani, unaishi kana kwamba umefungwa. Wakati wengine wanashangilia, wewe bado una vifungo, kuna kitu kimekaa ndani yako. Nataka nikuambie jioni ya leo ya kwamba hiyo sio roho ya Mungu. Roho ya Mungu inapochelewa huwa kuna amani. Ukiona hauna amani mahali popote ulipo, ukiona ulitamani huenda mwaka huu pengine Mungu angetenda kitu kwenye maisha yako na hakijatendeka, na kitu hicho kinakunyima usingizi, nataka nikwambie hicho sio cha Mungu. Japo najua kuna wakati ambapo unaweza ukadelay mwenyewe, ukachelewa mwenyewe, ukajichelewesha mwenyewe. Nimesema kwenye ujumbe wangu, wakati nikitafuta niseme nizungumze nini, nilikwenda nikatazama baba yetu. Nilipotazama nikatazama jengo hili, nikaliangalia, nikasema hapa kulikuwa na imani ambayo sio ya kawaida. Hapa kulikuwa na uthubutu, hapa kulikuwa na maamuzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Sema kuchelewa huenda wakati mwingine, mara nyingi ni adui, mara nyingi ni shetani, lakini Mungu anaweza kukuchelewesha. Lakini kucheleweshwa kwa Mungu huwa kuna sababu na huwa kuna amani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kuchelewa kwa adui na kuna kuchelewa kwa kwako wewe mwenyewe, huna maamuzi, hutaki kuamua. Na hapo ndipo ambapo nilipata cha kuzungumza, nikapata mafunuo, nikapata maono, Mungu akazungumza na mimi kwa habari hiyo. Tumekuwa na mwaka kukua na kufanikiwa na kuongezeka. Kila mtu ndani ya moyo wake anaona mwenyewe amepiga hatua kwa viwango gani, amefanikiwa kwa viwango gani. Tunapozungumza kanisa, ni rahisi tukaja hapa tukaona jengo hili ni kweli linakwenda, lakini nataka nikwambie mafanikio makubwa ya kanisa hili ni mafanikio ya kwako wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio makubwa ya kanisa hili ni pale ambapo wewe utafika mahali utainuka. Na nataka nikwambie mambo madogo madogo hayatakuwa tatizo kwako. Hayo ni mafanikio makubwa. Hapo ndo, huko ndo kukua kwa kanisa. Tunazungumza hapa ikiwa ni uthubutu wa baba yetu. Yeye akasema tutakwenda hata kama hatuna fedha. Na mimi nazungumza leo roho ya kuchelewa, roho ya kuchelewesha mambo, roho ya kustaki mahali, roho ya kusimama mahali na kuridhika. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Najua nazungumza na mtu jioni ya leo ambaye alipanga aanze jambo fulani mwaka ulioisha, na alikuwa na matumaini kabisa ya kwamba kwa mwaka huu lazima niwe mahali fulani. Ameshindwa kufika mahali hapo kwa sababu ya roho ya kuchelewesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunayo mipango mingi, najua tunayo maono mengi, najua kuna vitu ambavyo huenda tungempa mtu mwingine kesho angekuwa tajiri, lakini hatuna uwezo wa kufikia maono hayo na mipango hiyo kwa sababu ya roho ya kuchelewesha. Nataka tuone kama ni ibilisi leo, tumwangushe leo, anayechelewesha mipango yako, anayechelewesha maono yako, anayechelewesha hatua zako za mafanikio, tumwangushe leo. Na kama ni wewe mwenyewe kutokuwa na imani ya kuchukua hatua na kuanza leo, tukaiangushe pia. Jamani, amina. Tulipokuwa kwenye jengo hili leo, ilikuwa ni hatua ya imani. Baba yetu amezungumza tena na tena, ilikuwa ni hatua ya imani. Alianza kwenda pasipo kuona chochote. Hizo milioni 10 na kitu ambazo tumekwisha kuzifikia leo, nataka nikwambie zilikuwepo kwa imani. Alianza kuziona hizo katika ulimwengu wa roho, hazikuwepo hizo kihalisia. Hiyo ndio imani. Na hapa ndipo ambapo wengi tunakwama, kwa sababu na mpango wa kuanza biashara, na mpango wa kufanya kitu fulani kizuri, ninasubiri mpaka pesa zije, na shetani anakamatia hapo hapo, anazuia hapo hapo. Jamani, amina. Jamani, amina. Nazungumza roho ya kuchelewa, roho ya kuchelewesha. Nini kinapelekea hatuwezi kufika mahali pa hatima yetu? Nini kinapelekea hatuwezi kuona yale mambo makubwa ambayo Mungu ametuahidia? Nini kimezuia yale tulikubaliana mwaka ulioisha? Nini kimezuia yale uliandika mwaka jana? Ni roho ya kuchelewesha. Na roho hiyo ya kuchelewesha kazi yake ni kuzuia, kukuzuia wewe, na inapokuzuia usifike mahali ambapo unataka ufike, yenyewe na kuzoesha na kukufanya uzoee hali hiyo na kuona kawaida. Unaweza ukatembea kama mtu ambaye una furaha, lakini ndani ya moyo wako kuna mambo hayajakaa sawa. Jamani, amina. Jamani, amina. Isaya sura ya 60 anasema ondoka uangaze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ondoka uangaze kwa sababu nuru yako imekuzukia. Jamani, amina. Nataka niongee na mtu jioni ya leo ambaye nuru ya Bwana ilikwisha kumwangazia, ambaye anatakiwa kuondoka mwenyewe akaangaze. Swala la kuangaza ni swala la kwako wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nuru itazuka kwako, itakushukia nuru, lakini wewe ndio unatakiwa uchukue hatua, uondoke, uende Ukaangaza, ukawe nuru huko kwa mataifa, ukaangazie yale mambo ya kwako ambayo hayaendi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kunaye Mungu mkuu sana. Mungu wetu anaposema ondoka uangaze, nataka neno hili uende nalo usiku wa leo, neno hili utembee nalo usiku wa leo, mwaka ulioanza, ya kwamba nuru ya Bwana ilikwisha kukuzukia, ya kwamba nuru ya Bwana ilikwisha kuwa juu yako, na sasa ni juu yako wewe kuondoka uangaze. Kazi yako ni kwenda, unapokwenda nuru itaangaza mahali ulipo. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ishu moja kubwa, tunataka kupelekwa, tunataka tupelekwe, tushikiliwe mkono mpaka tufikishwe mahali ambapo ni pa hatima yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kazi ya kwenda kuyaendea maji ni kazi ya kwako wewe. Wewe ndio unatakiwa kwenda, wewe ndio unatakiwa kutazama yale ambayo yamekuwa tatizo kwenye maisha yako, na unaondoka unaendea hayo, unayakabili. Nataka niwaambie watu wa Mungu, mwaka huu tusisubiri tuvamiwe na adui. Mwaka huu sisi ndio tuwe wavamizi. Mwaka huu kama kuna umekuwa ukionewa na shetani, mwaka huu ni zamu yako wewe kumuonea shetani. Unajua wana wa Israeli, Mungu alikuwa anawaambia nendeni mkawakabili. Kama ni amina, nenda kasome utaona. Anasema nendeni mkawakabili. Mtakapofika pale, Mungu mwenyewe anajua cha kufanya. Na nataka nikwambie mwaka huu kama Mungu aishivyo, ni mwaka wa kumwendea adui. Hatutasubiri adui aje mbele yetu, tutakwenda kwa sababu nuru ya Bwana iko juu yetu. Tutakwenda kwa sababu Mungu amekwisha kutupa agizo. Tutakwenda kwa sababu tunazo nguvu za Baba. Jamani, amina. Jamani, amina. Mwaka wa kusubiri, kipindi cha kusubiria kimekwisha. Kama mwaka uliopita tulisubiri tupigwe ndio tuingie kwenye maombi, tripu hii tumwendee adui tukampige yeye. Usikubali, usikubali kutulia, usikubali kulala, usikubali kukaa kimya. Nataka nikwambie, lazima ujifunze kuinuka na uangalie mambo yako yaliyoharibika. Ujifunze kuamka na utazame mambo yako ambayo hayaendi, na wewe tazama, uwe na hasira kwa sababu ya mambo hayo yaliyoharibika, na uamue kumwendea shetani wewe mwenyewe. Jamani, amina. Jamani, amina. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama hutakuwa na maamuzi ya kuendea baraka zako, utakaa mahali ulipo kwa muda mrefu. Jamani, amina. Jamani, amina. Roho ya kuchelewesha huwa inakufanya uwe ni mtu wa masiara masiara, mtu wa mizaa mizaa hivi, na wewe ni binti unategemea kuolewa, na wewe ni kijana unategemea kuoa, unakuwa ni binti kama binti ambaye haeleweki, unakuwa ni mtu ambaye ukienda huku yupo, ukienda kule yupo, ni binti ambaye hana msimamo, na shetani anakupeleka kwenye hali hiyo ili akucheleweshe, uanze kuona ni hali ya kawaida. Nataka nikutie moyo jioni ya leo ya kwamba inuka, kataa hali ya mazoea, kataa kuzoelea kuchelewa kwako. Usikubali kwa namna yoyote kukaa katika hali hiyo ya kuchelewa. Inuka, nenda uangaze, kwa sababu nuru ya Bwana iko juu yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nazungumza na mtu anielewe jioni ya leo. Sijui kama kuna mtu jioni ya leo ambaye ana mambo ambayo yamechelewa kwenye maisha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama yupo jioni ya leo. Kama yupo anaelewa kuna vitu havijaenda kwenye maisha yake, na leo anaona kawaida, na leo ameamua kuzoelea, anasema hii hali ni ya kawaida. Mpendwa, kasirika, simama, kataa hali hiyo ya kuzoelea, kataa hali hiyo ya kawaida, kataa hiyo hali ya kusimama mahali uliposimama. Nataka nikwambie, shetani ana mpango wa kuharibu majira na nyakati zako. Jamani, amina. Jamani, amina. Kuna majira ya kubarikiwa, kuna majira ya kuinuka, kuna majira ya kuwa mahali fulani, na unapokaribia majira hayo, shetani anakuletea kitu fulani chochote kile ambacho kitakuvuruga, alafu kikutoe Kwenye kusudi hilo la Mungu, halafu kikufanye uzoee mahali hapo na uanze kuona ni kawaida. Wapendwa, nataka niwaambie, tunapokwenda kuanza mwaka, kataa hali ya mazoea, usikubali chochote kizoee maisha yako. Kama wewe ni kijana ambaye bado huna maendeleo yoyote, nataka nikwambie ukatae hali hiyo na useme sitatembea kwenye hali hii tena.
Amen.
Usikubali kuzoea jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu mno. Mungu wetu ni mkuu mno. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ambaye uko mahali hapa jioni ya leo, Mungu anaposema ondoka uangaze, maana yake una nuru wewe juu yako, na ile nuru ili ifanye kazi lazima uchukue hatua. Nataka nikwambie yako mambo ambayo ni ya ibilisi, lakini yako mambo ambayo ni ya kwako mwenyewe kuchukua hatua. Ukiamua tu leo, nataka nikwambie kesho itakuwa kama alivyoamua baba yetu, akasema tutaanza, na tumeanza kweli, na fedha zile ambazo zilikuwa zionekane katika hali ya kawaida leo zinaonekana. Jamani, amina. Lazima uchukue hatua, uamue. Vingine ni vya kwako mwenyewe, vile vya ibilisi lazima ujifunze kuamka usiku wa manane na umwambie Yesu, nimekwama kwa miaka mingi. Yesu, nimesimama kwa miaka mingi, nimestaki hapa hapa, sitakubali. Lazima kieleweke. Nataka nikwambie, shetani lazima aachie. Shida tumejionea huruma, shida tumejionea huruma, tumejionea huruma. Una hali ngumu, una mazingira magumu, kuna mambo hayajakaa sawa kwenye maisha yako. Unalala kuanzia saa 2 asubuhi, kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi. Ukiuliza ni nini, unaambia sina kazi, kisingizio sina kazi. Nataka nikwambie hakuna kazi ambayo inapatikana kwa mtu aliyelala. Kazi inapatikana barabarani. Inuka, nenda, inuka uangaze, na nuru iko na wewe, na mambo yatajitokeza. Nilikuwa nikizungumza wakati mwingine nasema, nazungumza na wadada, unajua wadada, nilikuwa na mzigo nao. Nataka nikwambie wewe kama ni dada, wewe kama ni binti, bado hujaona maono, bado maono kwako, bado hujapata mume wa maisha yako. Nataka nikwambie usiwe mtulivu kiasi hicho. Mimi wanasema wakati mwingine pita hata hapa mbele tu, wakati wa kutoa sadaka, tembea kwa madai, jidai, jidai kama dada wa Yesu. Nataka nikwambie watu wengine, wanaume watu wa kawaida kutazama hata namna mtu anavyotembea tu, tumika kwa Yesu, pita hapa mbele, tumika kwa Yesu na watu watakuona.
Amen.
Jamani, amina. Jamani, amina. Usikubali kukaa na kulala, usilale mpaka asubuhi, na kuna mambo yaliyoharibika. Nazungumza haya kwa sababu tunaanza mwaka mpya, na mwaka mpya na mambo mapya. Maanake wako watu ambao watafunika mwaka jana na wengine wataendelea nao ya mwaka jana, na mambo haya yamekuwa ni ya miaka 10 iliyopita, ni mambo yale yale ambayo tunayaombea. Ni nini kinachelewesha hapo? Huenda ni vile wewe mwenyewe ulivyo, huenda hujaamua mwenyewe kwenda, huenda hujaamua mwenyewe kuzifuata baraka zako. Nina habari njema jioni ya leo ya kwamba nuru ya Baba iko juu yako. Inuka tu, inuka uende, na nuru yako itaonekana, na nuru yako itakuzukia. Nataka nikutie moyo jioni ya leo ya kwamba Yesu Kristo yupo.
Amen.
Anashughulika na shida za watu, anashughulika na maombi ya watu. Haiwezekani iwe hivi alafu tuishie hivi hivi. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Unajua, nikwambie kitu. Wakati mwingine ukiwa hapa kanisani, mtu mwingine hata akiwa hapa hawezi kutumia fursa na akajua hapa ni mahali pa muujiza wake, hapa ni mahali pa yeye kupokea, hapa ni mahali pa yeye kubarikiwa. Anasubiri mpaka ashikwe mkono na mtu apeleke kwenye baraka zake. Jamani, amina.
Amen.
Changamka wewe mwenyewe. Hapa ndipo ambapo maji yanatibuliwa, na wakati huu ni maji yametibuka. Yanapotibuka maji, nenda kwa Baba, mwambie Baba, niko hapa, maji yametibuka, nataka leo niingie mwenyewe kwenye kisima cha maji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani tuwe hapa miaka nenda rudi, halafu tuna item zile zile kila mwaka. Kila mwaka ninaomba hitaji lile lile, lazima nikate rufaa niingie kwa namna nyingine. Na mimi nataka nikwambie, ukiomba sawasawa, wewe umependwa sana. Ukiomba sawasawa.
Wewe una majibu yako, ni wewe kuamua jioni ya leo, na kama ni shida ni maamuzi ya kwako, amua jioni ya leo. Kama ni nguvu za giza, amka usiku wa manane, mwambie Baba inatosha, mwambie Baba inatosha, mwambie Baba inatosha. Nataka nikwambie wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa thamani, haupaswi kutembea kwenye hali hiyo.
Amen.
Mwaka huu tumwendee shetani sisi, ndo tuanzishe vita sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ameanzisha kwa miaka mingi vita na sisi. Mwaka huu uwe ni mwaka wa wewe kuanzisha vita katika yale yote ambayo yamezuiliwa kwenye maisha yako. Sema amina. Wewe uwe wa kwanza kumwendea shetani na umtangazia kwamba umenipiga kwa miaka mingi. Mwaka huu ni mwaka wa wewe kupigwa na kuachilia baraka zako. Ni mwaka wa wewe wa mimi kukujia wewe, na mimi ndio nitakayeanzisha vita na wewe.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Muda wangu umepita, muda wangu umekwisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ana